Peter Msechu mimi niliwasiliana naye mara kwanza, ishai kunitafuta kupitia nadhani page yangu ile ya Tanga Stone TZ, tushai kuchat na nini, akachukua namba contact, akahitaji design tofauti tofauti, tukamtumia na
Msechu kajibana.
We, mjengo mkubwa ule, mjengo mkali sana. Shout out sana kwake mwanangu, nyumba kali. Yaani ukimwona Msechu ukiona ile nyumba kali. Yeah, nyumba kali.
Bongo Bongo anaweza kaa ndo msanii ambaye amejenga vizuri, mjengo mzuri.
Yeah, for sure. No, alafu Kali alini DM, uje niona kama siala, unaona alini DM kwamba nahitaji Tanga Stone, unaona alikuwa na mjengo wake. So nikawa namjibu japo nilikuwa na delay sana, unajua unapokutana na DM kama ya msanii au mtu fulani mkubwa kwa asilimia nyingi unaona kama ni wababaishaji, lakini sivyo. Unajua mi na Kali hatukuonana kabisa. Mimi tena nilikuwa naenda Tanga kwenda kukata mzigo wa Tanga Stone, I hope ulikuwa naenda Dodoma. Yani kama siku mita 250 hivi. Sasa nasafiri, Kali akaniambia nataka Tanga Stone tunafanyaje? Nikamwambia hivi, kama inawezekana tuma advance niende nikakukatie Tanga Stone na kusafirishia zinafika. Hatujaonana, hatujafanyaje. Sasa unajua ile trust, sasa mimi nitaaminije na nini? Yaani katika watu ambao alitisha, Kali alitisha, yani papo hapo, yani mzigo.
Unataka kuniambia milioni 70 alitoa hapo hapo mzigo ule. Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Umetisha sana, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kudownload app yetu ya Carrymastory kwenye Play Store kama unatumia smartphone. Smartphone mnamaanisha ni zile simu zetu zile Tecno, Phoenix na zile nyingine nyingine na nini, sio iPhone na vitu kama hivyo. Wale wa iPhone hivi karibuni na wenyewe tutawasogezea kule kwenye app yao ile wao wanapata hizo story ambazo hawa wa smartphone wamekuwa wakizipata. Leo nimepata nafasi ya kukutana na vijana wapambanaji, na vijana kama ambavyo unaona niko na my big brother, yeye ni CEO. Siku hizi tuna ma CEO vijana sana. Yaani ukimwangalia ukiambia ni CEO unaweza ukabisha, lakini pia mimi mara ya kwanza nilivyomjua Jimmy nikamwambia ndo CEO wa kitu fulani, nikasema du, mbona bro ni mdogo mdogo sana na nini. Jimmy, mambo vipi bro?
Yo, safi na kwa nyama ni mwingi dadi.
Suka mwingi. Unyakyusa ni mwingi.
Umetisha sana.
Mambo yanaenda.
Mungu mwema mzee.
Okay, mambo vipi bro?
Fresh ni aje?
Suka mwingi.
Safi kabisa.
Yaani ukiangalia sura za mabosi ni vijana wadogo wadogo tu. Huyu ni CEO wa Tanga Stone, lakini pia anajishughulisha na ushonaji. Yeye ni tajiri, yeye anajishughulisha na masuala ya suti hapa town. Jimmy, mambo vipi ndugu yangu?
Safi na kwa Mungu mwema.
Mzima lakini. Bosi kijana.
Kiasi, kiasi.
Kwa huyu ambaye anakutazama sasa hivi, labda ni mara ya kwanza wewe kukutazama, kwa sababu naamini vijana wengi watafutaji wamekuwa ni watu wa kujificha sana, huaga na wanapenda vitu vyao vionekane kuliko wao. Labda ni mara ya kwanza huyu anakutazama. Jimmy ni nani?
Jimmy ni daktari, Jimmy ni mpambanaji, mimi ni CEO wa Tanga Stone. So mimi nimejikita sana kwenye biashara, japo nimesomea utabibu hivyo, lakini mimi nimejikita sana kwenye swala la business kwa sababu napenda fashion, napenda pia kujituma kwenye sekta mbalimbali. That's why nikaja na hii kitu ya product ya Tanga Stone, nikaona hii nikiipush sana inaweza kaleta impact kubwa kuliko wale waliokuwa wanafanya mara ya kwanza. Na sasa hivi sasa sisi naweza nikasema ni mabingwa wa Tanga Stone Tanzania na East Africa. Yeah.
Kabla sijaingia kwenye Tanga Stone, ningependa nirudi hapo. Umeniambia umesomea utabibu, udaktari, ukaamua kuachana na hizo masuala ya utabibu, ingawa wazazi wetu wengi wanaamini kwa mwanae akisomea udaktari basi katoboa. Why uliamua kuacha udaktari na kuingia kwenye biashara za Tanga Stone?
Sijaacha udaktari, bado nafanya kwa sababu kuna baadhi ya vituo nafanya part time, naingia shift na napiga kazi. Yaani mimi napiga miguu yote miwili. Yeah, kwa hiyo nikitoka shift naingia kwenye mambo mengine kama hivi, mambo ya suti, mambo ya Tanga Stone pia na push kwa wakati mmoja. Yeah, hicho ndio ninachokifanya.
That's great. Tanga Stone ni nini?
Tanga Stone ni mawe ambayo yanapatikana Tanga na yamekuja kuwa na kasi sana, yameshika kasi kuanzia mwaka 2015, 16 mpaka sasa hivi. Ni jiwe ambalo limetokea kupendwa sana na watu. Ni decoration ambayo inatumika kwenye nyumba mbalimbali, kwenye mahoteli, nyumba, kwenye garden, swimming pool, na kidogo imeleta impact kubwa kwa sababu the way unavyoitumia Tanga Stone unaongeza thamani ya nyumba yako. Ya, na pia inazuia fangasi, inazuia kurudia rangi mara kwa mara kwenye nyumba, kwa hiyo inaepusha gharama nyingi sana. Hata hivyo Wachina wakaona, mbona watu wa Tanga wanakuja kasi sana, wakaleta tiles zinazoendana na Tanga Stone. Lakini still Tanga Stone tumekuwa namba moja. Yeah, mpaka saa hizi Tanga Stone inafanya vizuri na tunajaribu kuja na sample na design tofauti tofauti. Kwa hiyo mpaka saa hizi tuna sample nyingi sana tofauti tofauti za Tanga Stone.
Yeah.
Huyu ambaye labda haijui Tanga Stone ni mara ya kwanza anaisikia au alikuwa anaiona tu na alikuwa hajui kama ndio hiki kitu. Ningependa kumwambie vitu ambavyo anavimiss kwenye decoration ya kutumia Tanga Stone. Vitu gani anavimiss muhimu sana?
Mimi naona wanamisi vitu vingi sana kwa sababu mimi ninapokuwa nimeandaa Tanga Stone ujue nalipa mpaka madini. Yaani kuna vibali unalipa, maana unakata kama madini, yani kama unavyochimba dhahabu unailipia. Hii ni kama dini, yani inaenda kuongeza thamani, ni kitu cha thamani kwenye nyumba yako. Kwa hiyo ina maana unapokiweka sehemu yote inakuwa na mvuto zaidi. Sio, unanielewa? Na pia inatumika sana pia kwenye kuzuia fungus za nyumba. Unakuta kuna mtu mwingine anaipiga kwenye skirting ya nyumba, kwenye kiuno cha nyumba chini, kuzuia kwamba mvua inaponyesha mara kwa mara unakuta nyumba inakuwa inachafuka sana, kwa inabidi arudie tena rangi. Kuepusha gharama za kurudia rangi mara kwa mara, inapigwa Tanga Stone. Ni inawaka mzee. Yeah.
Hapo umezungumzia madini, kuna yule raia atasema kuna madini tena, basi hizo Tanga Stone Jimmy atakuwa anaziuza au zinapatikana kwa bei ghali sana. Niambie kuhusiana na gharama yake
Ndo maana nikasema sisi ni mabingwa na wasambazaji East Africa nzima. Tanga Stone TZ tumeshika namba 1 kwa sababu bei yetu ni affordable. Na tunapokea oda yoyote ile. Sisi tunauza kwa bei ya jumla na rejareja. Yeah, kwa tunasikiliza kwanza mteja ana kitu gani, anataka nini. Bei yetu ni nafuu sana. Kwa tunauza kwa bei ya jumla na rejareja, ni kulingana na mteja atakavyohitaji.
na ofisi zenu ziko wapi? Kwa huyo ambaye anakutazama sasa hivi atakuwa anajiuliza sasa nampataje Jimmy, ofisi ziko wapi? Niko zangu Iringa huko nataka Tanga Stone, napataje?
Headquarter kabisa Tanga Stone ipo Tanga, mgodini kule, kwa sababu tuna maeneo kabisa. Unajua sisi tulishawahi tukachukua kabisa maeneo. Sio, unanielewa? Headquarter iko Tanga, lakini pia Dar es Salaam tunapatikana Kigamboni, na pia Sinza Vatican pale tuna ofisi ya suti ambayo ndani tumeweka sample za Tanga Stone. Kuna mteja ambaye hawezi kufika Kigamboni, anataka aone sample. Unaona pia umeona gari hapa. Huko ndani kuna sample za Tanga Stone, yani kwa mteja anaweza kawa yuko mbali popote, yani sisi tunamfikia, tunamuonyesha sample tofauti tofauti, anakuwa anaangalia, bwana mimi nimependa sample hii, nimependa hiki. Kwa unaweza ukaona ni vitu fulani hivi amazing ambavyo vinakaa ukutani nini. Yeah, kwa na sisi tunapokea order yoyote kutoka mkoa wowote ule, na tunafanya delivery kwa uaminifu mkubwa, kwa sababu tumefanya biashara na watu wasiotufahamu. Mtu yuko Zanzibar anatuma advance yake asilimia yake 70, tunamtumia baadhi ya viambatanishi ambavyo vitamsaidia yeye kujua kabisa kwamba mzigo wangu nitaupata na kwa uhakika bila kutapeliwa. Unaona kwa mtu anatuma advance yake, mzigo unaandaliwa, anapigiwa picha, anatumiwa video, analishwa. That it is.
Niliona juzi kati msanii wa muziki Peter Msechu alimaliza mjengo wake, alikuwa anajibana sana, mke wake anamwambia leta nusu nusu, lakini pia nikaja kufuatilia nikaambiwa zile Tanga Stone alinunua kutoka kwenu. Niambie kuhusiana na hili mzee wangu, kama nadanganya mzee wangu niambie, ishazoea kuchambwa mimi.
That it is. Peter Msechu mimi niliwasiliana naye mara kwanza, ishawahi kunitafuta kupitia nadhani page yangu ile ya Tanga Stone TZ, tushai kuchat na nini, akachukua namba contact, akahitaji design tofauti tofauti, tukamtumia. Na nilikuwa na baadhi ya mafundi zangu. Kuna fundi mmoja anaitwa Steve, yeye ni fundi wa kuzijenga na kuzikata na kila kitu, anafanya naye kazi. Wapo pale Kimara Suka, ni ndugu zangu na nafanya nao kazi. Kwa baada ya kuwasiliana na Peter Msechu tukamtumia sample tofauti tofauti, nikampa namba ya fundi, basi wakana wasiliana na fundi mpaka kwenda kuzijenga, zikapigwa polish, ndo mjengo umeona umependeza kwa kiasi kile. Yeah, that it is. Au ni Tanga Stone TZ mzee.
Kwa haraka haraka, kwa jinsi ule mjengo ulivyo, mtakuwa mmevuta mpunga mrefu sana mzee wangu. Sio mchezo.
Amna, no comment mzee.
No comment.
No comment.
Msechu kajibana.
We, mjengo mkubwa ule. Mjengo mkali sana. Shout out sana kwake mwanangu. Nyumba kali. Yaani ukimwona Msechu ukiona ile nyumba kali. Yeah, nyumba kali.
Bongo Bongo anaweza kaa ndo msanii ambaye amejenga vizuri, mjengo mzuri.
Yeah, for sure. Yaani kwa mimi, kwa mijengo ambayo nimepita, labda kuna sehemu zingine sijapita, ila kwa mijengo ambayo nimeiona, maana baada ya kazi kuisha mafundi walinitumia ile feedback ya picha na kila kitu. I say nyumba imesimama. Yaani nyumba mzigo kweli yani. Yeah.
Basi inawezekana moja ya sababu ambayo imependezesha ile nyumba ya Peter Msechu, kama umeshaitazama pia, ni haya mawe ya Tanga Stone. Jinsi ambavyo ukitazama nyumba, urembo ambao umewekwa pale kwenye nyumba ya Peter Msechu, basi Tanga Stone imehusika. Sio Peter Msechu tu, naomba niwaambie pia, naambiwa hadi Carrymastory ni mmoja wa watu ambao amenunua hizi Tanga Stone na kuweka kwenye nyumba yake. Kari mimi namjua ni mbairi, ilikuwaje mpaka you guys mkakutana mkafanya biashara?
No, alafu Kali alini DM, unajua niona kama siala, unaona, alini DM kwamba nahitaji Tanga Stone, unaona, nilikuwa na mjengo wake. So nikawa namjibu japo nilikuwa na delay sana, unajua unapokutana na DM kama ya msanii au mtu fulani mkubwa kwa asilimia nyingi unaona kama ni wababaishaji, lakini sivyo. Unajua mimi na Kali hatukuonana kabisa. Mimi tena nilikuwa naenda Tanga kwenda kukata mzigo wa Tanga Stone, I hope ulikuwa naenda Dodoma. Yani kama siku mita 250 hivi. Sasa nasafiri, Kali akaniambia nataka Tanga Stone, tunafanyaje? Nikamwambia hivi, kama inawezekana tuma advance niende nikakukatie Tanga Stone na kusafirishia zinafika. Hatujaonana, hatujafanyaje. Sasa unajua ile trust, sasa mimi nitaaminije na nini? Nikasema wala sio na wasi, kwa sababu mimi nafanya biashara kwa muda mrefu, na kama unavyoona mimi page yangu sijai kuziba hata comment moja. Unaweza kuona kabisa watu wana comment, mtu amependa, watu wamefanyaje na nini ya. Kwa Kali akaamini tu, unaona, akatuma hela, akatuma nani ya risiti, nipo kwenye gari naenda Tanga. Basi nikamwambia baada ya siku 3 mzigo naupata. Na kweli nimefika Tanga nikamkatia mzigo wake na kila kitu, nikapakia kwenye maboksi. Alfajiri hivi nilipofika njia karibia njia kwenda Wazo hivi Tegeta, nikampigia Steve fundi wangu, akaja pale akachukua yale maboksi, akampelekea Kali ndo akajenga. Yeah.
Kari hakuwa mbabaifu.
Wala. Yaani katika watu ambao alitisha, Kali alitisha, yani papo hapo, yani mzigo.
Unataka kuniambia milioni 70 alitoa hapo hapo mzigo ule?
Oh, Kali sio baili kabisa. Sio baili.
Kufanya kazi na watu maarufu kuna changamoto yote ambayo unaipata? Kwa sababu kuna ile anajichukulia ni mtu fulani mkubwa sana, yani kuna zile level za kuongea na mtu hawakusumbui.
Fanya kazi mpaka na Mbowe. Mbowe alitucheki, akahitaji Tanga Stone, nilipeleka nadhani kama fuso 3 hivi za mawe Tanga Stone Moshi huko pia. Kwa hiyo yani ni watu ambao sijai kupata hizo changamoto. Ila kuna baadhi ya changamoto zipo ndogo ndogo. Yaani sasa watu wa kawaida na watu wengine ndio wanatupa changamoto zaidi kuliko wasanii, kwa sababu wewe kuna mtu tu anaweza akakuagiza Tanga Stone, umemkatia hapatikaniki tena. Kwa hiyo una maana ule mzigo mpaka utafute uje umuuzie mtu ni swala lingine, kila mmoja anapenda design yake. Kwa hiyo inakuwa changamoto sana sana sana. Yeah.
Kwa muonekano ni kijana mdogo sana. Kuna vijana wengi sana wanapambana, kuna vijana wanatoka mavioni, hawana ajira, hawana mitaji na vitu kama hivyo. Ningependa uambie kitu wale vijana ambao wanapambana kila siku kuweza kufika malengo, wanakatishwa tamaa, nini wafanye? Wewe ulifanya nini ukafika hapa? Leo ni CEO wa Tanga Stone, ni mtu mkubwa unajua ndugu yangu.
Yani labda niwape tu short story moja ni nzuri itawasaidia, kwa sababu mimi nilianza kufanya biashara ya Tanga Stone sina hata 100 mbovu mfukoni, kwa sababu nilikuwa kama mtukati, nilianza kama dalali na nobody knows. Nimeanza kuposti Tanga Stone 2015 na post, maana mimi nilikuwa hadi na blog na posti sijui kama kina Millard Ayo vile na nini, unajua ile kwamba unapokuwa chuoni naona chakalika hapo, niko naingia chuo mwaka wa kwanza, unaona, nikawa na posti sana tangazo, nimeposti sana Facebook. Nimekuja kupata mteja mwaka juzi 2020 si yeah. Kwa unaweza ukaona nimekaa kama miaka mingapi hapo plain, na watu walionicheki walikuwa ni watu wa Azam TV, mabosi kama watatu wanne walinicheki wanahitaji Tanga Stone. Yeah, kwa ile ikanipa nguvu sana, lakini still kabla hapo nilikuwa bado sijapata watu, nilikuwa nazidi kupush na push na post matangazo, nafanyaje na promote nafanya. Kikubwa ni uaminifu tu. Kitu chochote unachokifanya ukiwa mwaminifu, kila kitu kinaenda, kila kitu kina wakati wake. Kwa mtu asikate tamaa, labda asiangalie mimi ni mwalimu na deal na mwalimu tu. No, kuna opportunity nyingi tunaweza tukaziforce katika mazingira na tukaishi vizuri tu. Yeah, that it is.
Ukisikia kijana analalamika hakuna ajira mtaani, anailaumu serikali, wewe ni picha gani unaiona? Asking kwa sababu ni kijana mdogo mzee, alafu naona funguo nini zinacheza cheza mlango.
No, kawaida. Unajua haya maisha wote tumepitia, ni kitu cha kawaida. Unajua kuna age ikifika mwanangu na sida, unajua mimi natamani maisha, natamani niwe na gari, natamani nifanye hivi, lakini unaona kama bado hujapata na nini. Kikubwa tu ni kumuomba Mungu na jitihada, that it is. Yani afu tuchague watu fulani sahihi wa kuwa nao sana. Unajua sisi tunapoona mtu ameanza kufanikiwa kupiga hatua tunamchukia. Hiyo ndo shida. Hatumuulize, tukae naye sambamba kwamba mwanangu umefanyaje, au tuforce basi na mimi umomo hivi, unajua eh? Ya ndo hivyo, inafika kipindi mnakuwa tu mnakwepa, jamaa ananikataa. Kumbe wewe umetengeneza mazingira jamaa kufanyaje? Kukataa. Ila mimi naamini tukimuomba Mungu kifosi chochote, yani sio nafanya kitu kimoja nategemea hicho hicho, lazima uwe na plan B. Umesomea kitu fulani, piga kitu fulani na hiki na hiki na hiki. Mungu wetu sote mzee. Yeah.
Umefanya kazi na Peter Msechu. Kuna msanii yoyote hapa Bongo mkubwa ambao unamwangalia unasema yule kwenye mjengo wake natamani Tanga Stone yangu ipite na nini ili mambo ya vizuri, nyumba yake ipendeze zaidi?
Wapo wengi sana.
Basi watatu haraka haraka.
Amna, kwa sababu hiyo tunalifanyia na nilia, maana tulishakaa kikao, maana mimi na hadi management na vitu vingine hivyo, huwa tusifanyi tu kitu kikaenda. Kuna wasanii wengi sana ambao tunataka tuwapelekee sample, tuwafanyie vitu fulani amazing, waone kabisa kwamba yeah, Tanga Stone ni kitu fulani ambacho amazing, kwa sababu ni brand au ni product ambayo inapatikana yani Tanzania, tena Tanga, na ndio maana inaitwa Tanga Stone. Kwa hiyo tunatakiwa tuipe thamani ile kitu, unaona, na kweli kikaa kwenye nyumba unaona kabisa nyumba yangu mimi imependeza, ni nzuri. Yeah, yani uichoki. Kwa hiyo tutaposti sana, kuna vitu vinakuja hapa nyuma ni vingi. Yani huu mwaka tunafunga kwa kishindo. Yeah.
Ni CEO wa Tanga Stone, lakini pia ukanidokezea na suti. Hebu niambie kuhusiana na suti boss.
Yeah, na brand moja inaitwa Suti Kipimo. Kwa na page yangu ya Instagram inaitwa Jimmy Suti. Mimi nadili na suti pia sana tu. Tunashonea watu wengi sana, kina Mamposa, kina Emedia, kina nani. Yani ni watu sijui kina Country Boy, kina nani. Yani sasa hizi imekuwa kama familia kwa sababu tunapiga miguu yote, fashion tunaipenda. Yani haina mambo mengi, yani ukicheki unajua hii nguo. Hicho ndicho tunachokifanya pia. Kwa hiyo tunadili na vitu vingi sana mzee.
Wakina Richi Mitindo, wakina Suti Bega, wakina Martin Kadinda, wote wana design hizi mambo. Unajitofautisha vipi na watu?
Mimi kitu ambacho huwa sipendagi sana kuzungumzia kazi ya mtu fulani, kwa sababu mimi kazi yangu ina icon. Yani kitoka najua kuna nguo ukiona najua ile ya fulani. Ndicho tunachotakiwa kukifanya Tanzania. Sio kwamba hii au ya Kariakoo amepunguza hii. Unajua zile uongo. Kwa kuna nguo ukiona naona details kabisa, oh hii nguo. Yaani wewe mwenyewe ukiona sasa huyu kavaa. Ya kwa mimi sijui kwa upande wao, ila kwa upande wangu mimi moto unawaka mzee. Yeah.
Basi sawa, CEO ana mbwembwe sana. Hebu akumbushe jina la Instagram, lakini pia ningependa watajie na namba ya simu iwe rahisi zaidi kwa huyo ambaye anatazama ili akitaka kukurukia hewani na nini, amweze kuongea biashara. Mimi kama ambavyo naitazama ya pia kama unaiangalia ni jiwe fulani hivi zuri kichizi, yani sisi watoto ambao tunasema zuri kichizi, yani zuri hadi limepitiliza tena. Wakumbushe jina la Instagram, lakini pia namba ya simu na mkumbushe pia mnapopatikana.
Okay. Instagram tunatumia Tanga Stone TZ. Ukiingia pale unaweza ukakutana na picha nyingi za product yetu ya Tanga Stone. Kuna nyumba nyingi ambayo tumedesign na Tanga Stone. Unaweza ukapita pale na tunapatikana Tanga pamoja na Dar es Salaam. Japo tunasafirisha nchi nzima. Popote ulipo sisi tunakufikia, kwa sababu kikubwa sasa hizi simu zimerahisisha sana mawasiliano. Kwa hiyo unaweza ukatu DM au ukatucheck WhatsApp kupitia namba 0655 420 991. Narudia tena 0655 420 991. Hiyo namba hata ukipiga saa 8 usiku ukitaka Tanga Stone, ukitaka suti, whatever, sisi tunadili kwa sababu si watu lali mwanangu. Sisi tunapiga kazi 24 hours. Yeah, kwa hiyo unaweza ukapita pale na pia unaweza ukapita kwenye Instagram yangu natumia Jimilnas. Yaani ukicheck Jimilnas tu niko mmoja tu hapa Tanzania. Ndio iko hivyo. Yeah, kwa hiyo click pale unaweza kukutana kwenye bio, unaweza kaona ni CEO wa Tanga Stone TZ pamoja na Suti Kipimo au Jimmy Suti. Unachagua huduma unayoitaka tunakufikia. Yeah.
Okay, sawa. Kuna swali lolote ambalo unadhani nimelisahau unaweza ukanikumbusha na ukalijibu pia?
No, umegusa kila engo mzee. Umetisha sana.
Brother, unasema?
Amepiga kote kama Ronaldo.
Nataka nisikie kitu kutoka kwako kuhusiana na Tanga Stone.
Nafikiri CEO yote kamaliza, ila kwa Tanga Stone bana ni bora sana kwenye nyumba, huwa inakaa vizuri. Mi sio mzoefu sana wa haya, lakini CEO ndo mzoefu sana. Lakini the way nilivyoona na sehemu nyingi tumetembea kwenda kupima, kuangalia tulivyokuwa tunaziweka, imekaa vizuri. Of course ni nzuri sana kwenye nyumba, inapendeza. Yeah.
Basi sawa, tubaki nayo kwenye nyumba inapendeza ni Tanga Stone. Nenda kwenye Instagram kama ambavyo naweza kutajia pia majina ya Instagram na namba ya simu. Mzigo ni mzuri sana kama ambavyo kama uliweza kuitazama picha ambayo ilipostiwa na Peter Msechu kuhusiana na ule mjengo wake, Tanga Stone amehusika kwa 100% naweza nikasema, lakini pia Carrymastory mpaka anunue kitu kwako ujue hicho kitu basi kina kweli. Nasema hivyo kwa sababu namjua vizuri, au sio? Washikaji ndo hawa hapa, huyu ni CEO, lakini pia kuna kitu ambacho ameweza kukizungumzia kwa wale vijana ambao hawana ajira mtaani na amekuwa akilalamika kila siku sana na ajira.
Jitambue, au sio? Brother amesema kila kitu, mimi sina haja ya kurudia nisije nikaribu, au sio? Bana, mimi niwashukuru. Leo tumejifunza kitu kutoka kwa brother Jimmy hapa, CEO wa Tanga Stone, lakini pia Jimmy Suti. Kuna mengi tumejifunza, mimi ni moja tu ambayo kuna vitu vingi nimejifunza kupitia kwake. Bana, mimi niwashukuru. Usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia usisahau kudownload app yetu ya Carrymastory ili kupata mastori mobo ambayo huwezi ukayapata kwenye my YouTube au kwenye Instagram. Hao ni yale ya siri kabisa unakuwa unayapata kule. Until next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.